Yanga yaomba mechi ya kirafiki dhidi ya Simba siku ya Wananchi. Habari ambazo zimetufikia hivi punde hapa Spotika Online TV ni kuwa uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans huenda ukawa umeomba mechi ya kirafiki dhidi ya watani zao wa jadi Simba katika mchezo wa kilele cha siku ya Mwananchi ambayo inatarajiwa kufanyika Agosti 6 mwaka huu. Taarifa hizo unazipata kupitia msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Bwana Haji Sunday Manara, ambaye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameweka taarifa fulani, kisha kumalizia na hicho ambacho nimekizungumza kwa maana ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba. Hayo yote yametoka wapi? Kwanza nikukumbushe, Bwana Haji Manara bado sakata lake la kufungiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF, kwa maana ya kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF, bado iko katika mtafaruku kutokana na namna ambavyo uongozi wa klabu ya soka Yanga umelipokea ukisema haujaridhika na kile ambacho kimeamuliwa na shirikisho la soka Tanzania, ambapo Haji Manara nikukumbushe tu ya kwamba amefungiwa kutojihusisha ama kujihusisha na football kwa kipindi cha miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20 kutokana na changamoto ama kosa la kinidhamu alilolifanya dhidi ya rais wa TFF Bwana Wallace Karia. Sasa leo Bwana Haji Sunday Manara ameweka taarifa kupitia mtandao, akaunti yake hiyo ya mtandao wa kijamii wa Instagram, akifanya urejeo wa kile ambacho kilipostiwa na Simba ambao jana walikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Al Ahud ya kule nchini Saudi Arabia, ambapo Simba wenyewe wanasema walishinda kwa mabao 6-0. Sasa Bwana Haji Sunday Manara ameweka picha tatu kuhusiana na tukio hilo. Picha ya kwanza ni kutoka kwa account ya Bwana Khalid Chukuchuku, mchambuzi huyu wa masuala ya michezo, ambapo huyu mchambuzi kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa Twitter aliweza kuandika yafuatayo. Nitanukuu alichoandika Bwana Khalid Chukuchuku, anasema: nimepokea taarifa kutoka kwa afisa habari wa club ya Al Ahud ambapo amekuwa akilalamika kwa nini Simba SC wametumia jina na nembo yao na kusema wamecheza nao mechi. Wanasema wao hawajacheza mechi hiyo na hawako Ismailia, wako Cairo pre-season hiyo. Timu iliyofungwa 6 sio timu yao. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo Bwana Khalid Chukuchuku. Lakini posti ya pili ama picha ya pili katika posti hiyo, Haji Manara ali screenshot kile ambacho kiliwekwa kwenye ukurasa wa ndugu Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo anasema mechi yetu, kwanza ameanza kwa kusema na nukuu, tunazidi kuimarika, mechi yetu ya pili ya kirafiki dhidi ya timu ya Abu Hamad ya hapa Misri imemalizika. Wafungaji ni Moses Phiri, Jonas Mkude, Meddie Kagere, Pape Ousmane Sakho ambaye amefunga mabao mawili pamoja na Erasto Nyoni. Kisha akamalizia neno alhamdulillah kwa maana ya kushukuru. Lakini picha ya tatu ambayo sasa hii ni screenshot ambayo Bwana Haji Sunday Manara ameichukua kutoka katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa klabu ya soka ya Simba, yenyewe ilikuwa ni ya lineup ya wachezaji ambao wangecheza mchezo huo ama wamecheza mchezo huo, huku kukiwa na maelezo ya kwamba hawa hapa wachezaji ambao wataanza mchezo wa leo wa kirafiki dhidi ya Al Ahud Club, ambapo Simba baada ya mchezo huo kukamilika waliweka matokeo ya kwamba wameshinda mabao 6-0. Sasa Haji Sunday Manara baada ya kuweka hizo posti zote tatu akaja kuweka maelezo, anasema ninanukuu kile ambacho Bwana Haji Manara amesema. Anasema hebu tuambieni ukweli Manyonyo, jana mmecheza na timu gani? Al Hudud au Abu Hamad? Mbona mnatuchanganya kwa uongo wenu? Semaji la Amekitaja chama kimoja cha siasa hapa nchini pamoja na chama kingine ambacho nisingependa kukitaja. Anasema linasema mmecheza na Abu Hamad, klabu inasema mmecheza na Al Hadud, mnaongopa kwa faida ipi? Anasema mimi nafahamu Abu Hamad ni jumuiya ya wakata kachumbari kwenye sherehe nchini Misri. Wao kazi yao kukiwa na harusi na kuna pilau huitwa kwa ajili ya kukata kachumbari. Kundi hili maarufu hukodiwa hadi Moroko na nchi nyingine za Kiarabu. Sasa sijui lini wameanza kucheza mpira. Kundi hili maarufu sijui lini wameanza kucheza mpira. Nyie, yani waache mikachumbali wahangaike na soka. Sasa tuambieni ukweli Makolo, mmecheza na Al Hadud ama Abu Hamadi wakata kachumbari? Mkinuna na tuma bweni la shule mliofikia pale Ismailia. Mwisho kabisa akaweka NB, anakuambia tumeomba mechi na hao watani zetu wa jadi. Ametumia neno lake hapo, lakini kwa neno hilo akiwa anamaanisha Simba. Siku ya Mwananchi tarehe 6 mwezi wa 8 2022, wakikubali niiteni nyau. Ameandika hivyo Bwana Haji Sunday Manara na kuandika hashtag kake kale ambapo ni maarufu kweli kweli cha Juti Juti. Baada ya comment hiyo, of course, I mean, baada ya caption hiyo kumekuwa na comment nyingi kweli kweli kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Bwana Haji Sunday Manara, ambapo mpaka wakati huu nasoma tayari comment zaidi ya 2600 zimeandikwa huko.